Kola na mchungaji Makoe tabeba zawadi hizo ambazo mama mmoja amevinunua kwa furaha kabisa. Mungu ambariki yeye na uzao wake wote. Basi marafiki zetu mtasogea hapa, wachungaji watawashika mikono ya furaha na kuwakabidhi zawadi hizo. Damu ya Yesu. Wageni wetu watasindikizwa na kwaya ya Monduli kwa nyuma. Kwa hiyo wageni,
Damu ya Yesu,
wachungaji sogeni hapa mbele.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa.
Na wageni wetu kwaya Monduli wataunga kwa nyuma. Eyoda.
Damu Yesu,
Hebu na wageni wote waliopo waunge hapo.
damu ya
Kama we ni mgeni, unga hapo nyuma.
Yesu, usafisha kabisa.
Wageni wote ambao si Waadventista lakini wamekubali kuja kwenye sikukuu za vibanda, ungeni hapo mpate zawadi. Kwaya Monduli takuwa nyuma kidogo ili wageni wawe mbele yenu. Mwinjilisti wa vitabu, lete vitabu.
Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, asifiwe Mwokozi.
Leta vitabu, lete vitabu. Pastor Kola atalipa. Tia amani moyoni, pendo lisilo kifani. Wale wageni wapite mbele ya kwaya hapa.
Nguvu za shetani zimeshindwa,
Pastor Kola, je, bado na vitabu?
nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, asifiwe Mwokozi.
Vitabu navyo? Bado vitabu vipo? Kama kuna mgeni hajaja na achukue sasa. Wanakwaya sasa mpite kwenda kwenye viti vyenu. Bado tutarudia ubeti wa pili tena. Kama wageni bado wapo, njooni mpate zawadi hizi.
Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, asifiwe Mwokozi.
Baba na Mungu uliye mwema, jina lako na litukuzwe. Asante kwa ajili ya marafiki zetu ambao wamekuja kuimba, kutoa huduma takatifu kwetu, lakini wamepata zawadi ya vitabu ambavyo vinafundisha utulivu katika pendo lako Yesu. Uwe na mkutano huu kwa jina la Yesu, amen. Imempendeza Mungu tena masaa haya kulisikia neno lake takatifu kwa kadiri ya wingi wa baraka na rehema zake. Nami mtumishi wake namuomba Mungu anipe nguvu na anipatie mahali pa kuanzia na pale atakapotaka tumalizie. Basi Mungu wa baba zetu awahifadhi nyote katika pendo lake daima. Msomaji wangu nisomee lile fungu kuu la mikutano yetu, kitabu cha Kutoka sura ya 10 na lile fungu la 9.
Biblia inasema
Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu
tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu,
na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu
tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe
zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Kwa nini? Kwa kuwa Bwana anapaswa kufanyiwa nini mkutano?
Sikukuu.
Sikukuu. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari neno sikukuu. Na hapo tutatulia asubuhi ya leo na mchana wa leo. Bwana na afanyiwe nini mkutano?
Sikukuu.
Sikukuu. Tuombe. Baba, utusaidie tena kwa jina la Yesu, amen. Kwa nini sikukuu hizi ni muhimu sana mpaka inafanywa kuwa sababu ya kwamba tunakwenda kumfanyia Bwana sikukuu? Kwa nini? What is so special na hizi sikukuu? Mambo ya Walawi 32 kuanzia fungu la kwanza, neno la Bwana linasema. Mambo ya Walawi, soma ile sura ya 23. Hebu soma 23.
Yes, sura ya 23 aya
Anzia ya kwanza msomaji.
ya kwanza inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Ndiyo. Bwana akanena na Musa na kumwambia,
nena na wana wa Israeli
waambie Waisraeli
na kuambia sikukuu za Bwana,
na kuwaambia sikukuu za nani mkutano?
Za Bwana, Ambazo mtazipigia mbiu kuwa makusanyiko matakatifu.
Za Bwana. Ndiyo. Twende msomaji.
Hizi ni sikukuu zangu.
Aha, mkutano hizo ni sikukuu za nani? Waisraeli walikuwa na sikukuu saba. Mkutano, nimesema Waisraeli walikuwa na sikukuu ngapi? Saba. Kila mahali mtataja sikukuu moja. Hapa mtataja ya kwanza. Sawa? Kwenye hema la kwanza hapa mbele. Si yako mawili upande huu. La hapa mbele mtataja sikukuu ya kwanza inaitwa Pasaka. Semeni Pasaka. Sauti yao sinatosha hao. Au tuwaambie ongeze.
Ongeze.
Semeni Pasaka. Wale wa nyuma pale, nyie mnataja sikukuu ya pili. Semeni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Semeni. Ndio ka sauti yako.
Ongezwe.
Hebu semeni sikukuu ya Pasaka nyie hapa. Sikia. Semeni na ninyi ya kwenu sasa. Twende hapa, hapa nyuma ya kinanda kwenye hema la kwanza. Wewe angalia tu juu niko hema gani? Ninyi semeni sikukuu ya malimbuko. Hebu semeni tena. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ninyi wa pale nyuma semeni sikukuu, hema linalofuata. Semeni sikukuu ya Pentecost. Au pia iliitwa sikukuu ya majuma. Au iliitwa sikukuu ya nini? Majuma. Wiki, juma la kwanza la wiki, wiki ya kwanza juma. Sikukuu ya nini? Ya majuma. Ninyi pale hema la nyuma pale, mnaniangalia? Mnaniangalia? Mko tayari? Nyinyi semeni sikukuu ya kupuliza tarumbeta. Na nyie jirani pale mnataka sikukuu kenu na mko wachache hivi. Muungane na hao wenzenu. Haleluya.
Amen.
Sikukuu ya kupuliza tarumbeta, twende. Ngoja nione kama kawimbo kananoga. Twende sikukuu, twende. 2 3 4, au iliitwa sikukuu ya 5. Okay. Hapa na wagawaji sasa. Kuna mahema mangapi hapa? Ya mwisho mtataja wote. Sawa? Sawa jamani?
Ya sita iliitwa sikukuu ya upatanisho. Semeni wote huku, sikukuu ya upatanisho. Na ya saba semeni sikukuu ya vibanda, aka makambi. Haleluya! Na hapa ndipo Mungu anamwambia Musa, nataka Waisraeli watoke wakanifanyie sikukuu. Ngoja turudie somo letu. Alafu najua hili swala la kukariri kila mmoja. Usifikiri nafanya hivi ili mmeze nyie. Baadaye nitawauliza wote, moja mtasema wote, mbili mtasema wote. Twende moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya tarumbeta, ya sita, ya saba, ya vibanda aka haleluya. Sikukuu ya Pasaka ndio ilikuwa ya kwanza. Na ilikuwaje hiyo? Na kwa nini ni muhimu kiasi hicho? Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 anza ile aya ya 5.
Kutoka 12 aya ni ile ya 5. Neno la Bwana linasema hivi.
Kabla hujasoma, mapigo yote yamepigwa Misri. Vyura, maji kuwa damu, sijui nzige, lakini bado Farao ameufanya moyo kuwa mgumu. Na ndipo Mungu anamwambia Musa, usiogope na kwenda kupiga pigo la mwisho. Katika hilo lazima watatoka. Atawaachia mtoke. Tachinja mwanakondoo, na hapa anaeleza sasa mwanakondoo huyo yukoje. Kutoka 12 fungu la 5.
Kutoka 12:5 anasema, mwanakondoo wenu atakuwa hana ila,
Anasema lazima mwanakondoo awe hana ila wa mwaka mmoja.
mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi.
Ndiyo nanyi sawa, ndiyo.
Anasema na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Twende fungu la 7.
Fungu la 7 anasema nao watatwaa baadhi ya damu yake
Ndiyo watatwaa, unajua somo nasema nguvu ya damu. Watatwaa baadhi ya damu yake.
na kuitia katika miimo miwili
Oh yes, wataiweka kwenye miimo miwili
na katika kizingiti cha juu
na kile cha juu
na
tachola kama umbo la msalaba hivi, na kile cha juu. Twende msomaji.
katika zile nyumba watakao mla.
Ndiyo msomaji, twende.
Anasema watakula nyama yake usiku ule ule,
Ndiyo watakula nyama yake usiku ule ule.
imeokwa motoni, pamoja na mikate isiyotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Ndiyo kate isiyotiwa chachu tena. Uko fungu la ngapi hapo?
Hiyo ni 8.
Hebu soma lile la 10 sasa.
La 10 anasema wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Ndiyo. Ndiyo. Twende. Bali. Ndiyo. Fungu linalofuata.
11 anasema tena mtamla hivi,
Tena mtamla hivi.
mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
Lazima mfunge viuno vyenu kwa mkanda.
mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka.
Vaa viatu mguuni. Beba fimbo mkononi. Nanyi mtakula kwa haraka.
Ni Pasaka ya Bwana.
Ni Pasaka ya nani mkutano? Ya Bwana. Kula kwa haraka. Kanda mkiunoni, viatu mguuni. Yani manake ni hivi, mapigo yote yasingewaondoa Misri, lakini pigo hili mtakula kwa imani, maana baada ya kula safari inaanza. Haleluya mkutano. Pasaka hiyo ya Bwana. Na kwa nini anawaambia waweke alama ya damu kwenye miimo ya milango yao? Na hapa Nyegezi lazima mkatunge wimbo. Haleluya. Na Monduli, mfikirie vizuri. Na hapa mwaka mmoja nisikie wimbo kutoka hapa. Haleluya mkutano. Anasema mtaweka alama ya damu kwenye miimo ya milango, halafu ninyi mtaingia ndani ya zile nyumba. Kwa nini? Malizia mafungu yanayofuata. 10 na ngapi hapo? 12.
Ilikuwa ni 12.
Twende.
Kutoka 12
Fungu la 12.
Nianze 12.
Anasema
Anasema maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo.
Anasema usiku ninakuja kufanya hukumu. Kumbe dhima kuu ni hukumu. Usiku itafanyika hukumu.
Nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza.
Watapigwa wazaliwa wa kwanza Wote kwenye nchi ya Misri.
wote katika nchi ya Misri. Wanadamu na wanyama pia.
Wanadamu na wanyama.
Nami nitaifanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Kumbe ni picha ya hukumu. Hata jana jioni mliokuwepo hapa, si nilieleza picha ya hukumu eh? Nilieleza picha ya nini? Ili sheria ikuache salama, lazima imuone nani? Yesu. Anasema nitafanya hukumu juu ya Misri. Twende.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu.
Ile damu itakuwa ishara. Kumbuka ni damu ya kondoo. Yule kondoo ndiye Pasaka, amechinjwa, na agano jipya Pasaka anatambulishwa kama Yesu mwenyewe. Anasema ile damu ya Yesu ama Yesu mwenyewe atakuwa ndiye ishara kwenu
katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Kwenye nyumba mtakazokuwemo.
Nami
hapo ndipo napapenda. Anasema nami
nitakapoiona ile damu.
Yani wakati nafanya hukumu, wakati natafuta wabaya, wakati nafanya hukumu, ishara pekee ninayotaka kuiona ni damu. Nitakapoiona damu, hey, itakuwaje?
Nitapita juu yenu,
nitawaacha salama,
lisiwapate pigo lolote likawaharibu.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwenye hukumu ambayo anaifanya, anachotaka kuona ni damu. Kwa nini? Nina hukumu kwa sheria. Sheria haitaki chochote kile zaidi ya damu ya Yesu. Oh, haleluya.
Amen.
Yani iko hivi, watakuwa ndani ya nyumba, si ndio? Watakuwa ndani ya nyumba, si ndio? Hawa ni kina nani? Waisraeli. Swali, kwani wameshatupa miungu yao yote? Wameshatupa miungu yao yote? Wameshaweza kufanya mema yote? Ni waovu hawa. Lakini watakuwa ndani ya nyumba. Malaika mharibifu anakuja. Ili wao wawe salama, lazima damu ionekane. Kwa nini? Kwa sababu katika damu kuna ukamilifu wote wa sheria ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo yeye afanyaye hukumu akija akaiona damu, hawa walioko ndani wameweka imani katika damu, wamesema hawafai, wamegundua wao si kitu, wamegundua ya kwamba hawana lolote jema ndani yao, na kwa hiyo wameweka tumaini kwenye damu. Ni kana kwamba mle ndani wanaomba, wanasema, Bwana, malaika huyu akija tafadhali asituangalie sisi, aiangalie damu ambayo tumeweka tumaini lote. Kwa hiyo nitakapoiona damu nitapita juu yake. Kwani hebu turudi kidogo kwenye nyumba za Wamisri. Kwenye nyumba za waliweka damu? Hawakuweka damu. Wakiwa ndani ya nyumba, wakiwa ndani ya walifanya mabaya na mema, si ndio? Ila wako ndani ya nini? Ya nyumba. Turudi kidogo na kwenye nyumba za Waisraeli. Wako ndani ya nini? Waisraeli nao si wana mema na mabaya? Tofauti yao hawa ni nini? Hawa wanadamu. Malaika wa uharibifu anapokuja kufanya hukumu, tumaini lao lote lipo kwenye damu. Pastor Kola, uje tena. Uje tena. Na wale watu wangu wa jana wawili, hebu njooni tena. Okoeni tu muda, maana nahesabiwa muda huko. Hawa watu hawachelewi kusema mhubiri ana mahubiri marefu. Kumbe ninyi ndio mlichelewa kuja. Hivi mnaelewa kinachosemwa hapa? Halo?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu hapa, huyu. Umemwona huyu? Huyu ni mnadhani Misri Mwisraeli. Kwa mfano wa jana, huyu ni nani? Misri. Huyu ni nani? Huyu ameweka alama ya nini? Ya damu. Malaika anakuja kufanya hukumu, si ndio? Na nimewaambia jana, hukumu Inafanyika kwa kutumia nini? Sheria. Huyu ameweka alama ya damu, tafsiri yake amemwamini Kristo na amejificha nyuma yake. Hivi niliwaambia jana sheria iko wapi? Si sanduku la maombi ile pale. Halo? Kwa hiyo anapofanya hukumu, malaika mharibifu anapofanya hukumu, huyu amefichwa katika damu. Maovu yake na mema yake yote aliyotenda yamefichwa ili kwanza yaonekane mema ya Yesu. Unajua Waadventista wanataka nukuu za mama. Mniombee nione haraka. Mnaniombea? Naona Mungu ameshajibu maombi. Haleluya. Anasema hivi, kabla ya dhambi yake Adam, kurasa 46 waka ka kitabu tuliko, hebu wale wageni wenye ka kitabu kanaitwa Jipatia Amani Moyoni, hebu fungueni ukurasa 46 mwanze kufaidi hapa hapa. Haleluya. Anasema hivi, kabla ya dhambi yake Adam alikuwa na uwezo wa kujijengea tabia yenye haki akitii sheria ya Mungu. Si niliwaeleza jana kwamba kabla ya dhambi mwanadamu alikuwa na uwezo mkamilifu wa kuitii sheria ya nani? Ya Mungu. Lakini alikosa kutenda hivyo, na kwa sababu ya dhambi yake hali yetu sisi imeharibika. Niliwaambia imekosa agape. Niliwaambia hali yetu imefanya nini? Imeharibika. Na hatuwezi kujifanya wenyewe tuwe wenye haki. Ndio maana tunasema nikiitwa hukumuni rohoni nina nikivikwa haki yake. Yaani kwa sisi wenyewe hatuwezi kujipatia kile ambacho sheria inakidai. Maana kuna makosa mawili. Kuna mtu anafikiri ataokolewa kwa sheria, hilo ni kosa. Na kuna mwingine anafikiri sheria haitakiwi, huyo naye anakosea. Yaani wote hao wanakosea. Anayepatia ni yupi? Nitawaambia ni yule anayesema sheria ya Mungu iko pale pale, lakini Kristo anaitii ndani yetu kwa imani. Haleluya. Haleluya. Sikia anachosema hapo. Hatuna haki yetu sisi wenyewe ili kufikia madai ya sheria ya Mungu. Jana niliwaambia madai ya sheria ya Mungu ni makubwa kuliko uwezo wetu. Kuliko uwezo wetu. Ukitaka uelewe, jana nilikwambia, nilikupa mfano. Wewe una mtoto wako anasoma darasa la 7. Ila kuna katoto ka jirani kwao hawakuaga na chakula, kakaja kuishi nyumbani kwako na kenyewe kako la 7. Kwa hiyo sasa kwako wa la 7 wako wangapi? Alafu akaenda kufanya mtihani wa kwako akafeli. Kale kenyewe kakafanya nini? Huko ndani hicho unachojisikia. Hiyo hata kama ni Jumanne umevunja Sabato au umezini. Si mmenielewa? Hiyo chuki hiyo, hiyo chuki hiyo. Maana aliyesema usiue ndiye aliyesema usizini. Kwa kuwa hukuua ila umezini, umekuwa mvunja sheria. Au wainjilisti wa vitabu wawili. Wainjilisti wa vitabu unajua ni watu wema sana, mimi nawapenda. Wametoka wote na mikoba yao wawili. Wamefika njiani, akapatikana jamaa moja akanunua vitabu vyote vya mmoja. Pastor nanicheka. Wanaonielewa waseme amina. Suna jamani, hata kama ni mwinjilisti wa vitabu, unachojisikia kule ndani si unakijua? Yaani hapo unazini, unaiba, hujawaheshimu baba na mama. Ngoja niwaambie, sheria ya Mungu is a single entity. Sheria ya Mungu ni kitu kimoja. Japokuwa hujamfinya mkono, umefinya kichwa, bado umemfinya kora. Mmenielewa? Halo? Walionielewa nipungie mkono.
Kwa hiyo mtu asifikiri akasema mimi niko sawa na zile sheria kadhaa, ila tu hapa moja ndio bado bado. Hamna kitu kama hicho. Ni either uko sawa sawa na sheria yote na sio wewe, ni Kristo aliye ndani yako, ama hauko sawa sawa na sheria yote. Ni hayo mawili tu. Yaani ni either uko sawa na sheria yote ya Bwana, na wakati huo ukishakuwa tu sawa, sio mwanadamu huyo, ni Yesu aliye ndani yako. Ama kama sio hivyo, umezivunja zote zote, kwa sababu zote ni kola. Umeshika kichwa ni kola, umeshika kisigino, unaweza kusema mimi nimeshika kisigino tu. Walionielewa nipungie mkono. Sasa anasema kabla ya dhambi Adam alikuwa na uwezo wa kuikamata na kuitenda sheria yote. Ikifafanuliwa sheria inayosema usijifanyie miungu mingine, we unaweza kukuta hata hilo koti lako ni Mungu. Ikifafanuliwa kwa mapana yake, hata simu yako inaweza kuwa ni sanamu. Wewe unaamka asubuhi, cha kwanza umeanza na simu, hapo umezini. Ikifafanuliwa kwa yani ngoja nikwambie, halikuwa jambo dogo Yesu kuja. Ilionekana haiwezekani kabisa mwanadamu kuyafanya matakwa kamili ya madai ya Mungu. Na Mama White anasema lakini Yesu alitengeneza njia ya wokovu kwa ajili yetu. Kiswahili kinapunguza utamu. Kiingereza anasema hivi, but Christ made the way of escape. Yaani Yesu alitengeneza njia ya kuponyokea. Haleluya! Alifanya nini huyu Yesu sasa? Sikia. Alikuja duniani akaishi maisha pasipo dhambi. Maana najua kwenye hukumu sheria itataka wa kumwokoa mwanadamu awe hana dhambi ya wazo wala matendo. Kwa Yesu akaja akaishi hapa duniani pasipo dhambi, akafa kwa ajili yetu, akajitoa badala yetu. Alikubali kuzichukua dhambi zetu ili sisi tupewe haki yake. Unamuona dada nani hapa?
Christina.
Unamuona Christina? Si unamuona Christina hapa? Kwenye damu anaachwa salama, hana la kujisifu, sio yeye. Dhambi zake amezibeba Yesu. Ile haki ya Yesu amempa Christina. Anasema alizichukua dhambi zetu ili sisi tupewe haki yake. Kama unajitoa kwake na kumkubali kuwa ni mwokozi wako, ijapokuwa umekuwa mwenye dhambi kabisa, utahesabiwa kuwa mwenye haki katika Kristo. Maana yake ni nini? Yaani kule mbinguni kwenye jina lako Christina, kwenye ile akaunti ya mbinguni yanaandikwa yale mema ya Yesu. Mema ya Yesu ni yapi? Yesu hakuwahi kutenda dhambi kuanzia kuzaliwa mpaka kufa. Kwa hiyo Christina naye anahesabiwa haki. Tafsiri yake nini? Anahesabiwa kana kwamba hakuwahi kutenda dhambi ya wazo wala tendo tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Hey! Mama White anasema kama unajitoa kwake na kumkubali kuwa ni mwokozi wako, mwishoni anasema tabia njema ya Kristo, ile inayoitwa haki ya Kristo, si mnakumbuka eh? Tabia njema ya Kristo itahesabiwa kuwa ni yako. Hivi nyie kusema amina mpaka mpewe hela? Nawe utakuwa katika hali ya kukubaliwa na Mungu kana kwamba hukuwahi kufanya dhambi kabisa. Nimesoma kwenye kitabu chenu hicho hapo. Ndio maana Musa anaambiwa wakamfanyie Bwana nini? Sikukuu, ili waelewe dhana ya wokovu. Kwa sababu wakati dhambi inaingia, cha kwanza kilichopotezwa ni imani. Na ili watoke Misri kwenye nchi ya utumwa, cha kwanza kinachotakiwa ni imani katika damu. Maana mtu angetaka si angepuuza. Lakini yeyote aliyeiamini damu, malaika wa uharibifu angekuja akaiona damu, huyu akahesabiwa haki.
Cha kwanza, tunapomwamini Yesu tunahesabiwa haki kabla hata ya kupewa sheria. Ndio maana ilibidi kwanza wahesabiwe haki, waitwe wasio watumwa, alafu walipoanza safari ndio wakapelekwa Sinai kupewa sheria. Watu wanafikiri tunatii ili tuokolewe. Tunaokolewa kwanza ili huo wokovu utuendeshe kwenda kwenye utii. Cha mtumwa anawezaje kutii? Lazima kwanza aokolewe, atolewe Misri, ndipo aelekezwe kwenye utakatifu wa Mungu. Sasa huyu mama yangu, pole mama, huyu mama huyu yeye haweki damu eti kwenye mimo ya nini? Ya milango. Halafu anataka yule malaika akija. Hivi hata kama ndio malaika, tuongeeni ukweli. Malaika anataka aione nini? Sasa anamkuta nani tu hapo?
Jane Rosa.
Anamkuta Jane Rosa tu. Anapona huyu? Nendeni ndugu zangu. Haleluya. Ndio dhana ya Kutoka sura ya 12. Sikukuu ya kwanza wanaoambiwa waikumbuke daima ni namna ukombozi ulivyopatikana. Tunamwamini Yesu, cha kwanza kinatokea nini? Yohana sura ya 5 fungu la 24. Cha kwanza kinatokea nini tunapomwamini Yesu? Yohana 5:24. Anasema nini hapo? Yohana 5:24.
Kitabu ni kile cha Yohana 5:24 anasema, amin amin nawaambia.
Watu wa Monduli, amin amin nawaambia,
yeye alisikiaye neno la Mungu. Tarudia.
Mtu alisikiaye neno la Mungu.
Tarudia tena. Amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kuliamini, yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
Soma tena, na kuliamini au na kumwamini?
Na kumwamini.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema yeye alisikiaye neno na kumwamini Yesu, cha kwanza anachohakikishiwa ni kitu gani?
Uzima.
Amesema yuna uzima au amesema huko atakuwaga nao huko baadaye? Amesema yuna. Wakristo wale mnaotafuta mbingu hamtaipata, ila wale wenye mbingu tayari mioyoni mwao, hey, Yesu akija atawapeleka kwao, maana hao Biblia inasema wenyeji wao uko wapi? Mbinguni. Yani iko hivi, nilipomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, cha kwanza alichonihakikishia mimi sio mtumwa tena, ni wa kwake. Alinihakikishia uzima wa nini? Wa milele. Aliponihakikishia ndipo akaniingiza sasa kwenye mchakato wa kunitengeneza ili nifanane na yeye. Haleluya. Kila siku nikitembea naye sasa huyu Yesu naye ameenda kukaa kule kwa sababu ana majukumu kadhaa. Yesu njoo. Jamani, Yesu yuko busy. Yesu yuko leo ni siku ya taarifa ya TRVF. Cha kwanza nimemwamini, si ndio? Nikimwamini tu cha kwanza anafanya nini? Anafanya nini mimi? Ananihakikishia nini? Ananivika haki, si ndio? Na kuvikwa haki maana yake ni nini? Ni kupewa uzima wa milele. Ila anajua huyu aliyempa haki ni mbovu. Ni nini? Yeye anachofanya ni kuniongoza kutembea naye kila siku. Halo? Mimi namshika Yesu wangu. Haleluya jamani. Natembea naye. Haleluya. Alafu ananiambia, Masunga, Masunga, umeniamini, nimekuhesabia haki, ila una kiburi. Na kiburi Masunga, una kiburi. Mimi nalia nasema Bwana wangu, na mimi nakiona, nisaidie. Alafu ananiambia, nilitaka ukiri kwamba una kiburi ili nikusaidie. Nakusaidia mwanangu.
Amen.
Hey, haleluya. Mimi na Yesu wangu, hebu mtuache. Haleluya. Sasa shida wa Sabato wa Monduli, wao wanaona tucho kiburi, hawajui mimi na Yesu tunaendeleaje. Haleluya. Halafu tunaendelea na Yesu wangu ananiambia, Masunga, Masunga, Unatoa tu zaka, sadaka utoi. Ambia Yesu, naona kama zinaisha. Anaambia shida yako ni hofu. Si uko na mimi mwanangu? Na mimi nimekuhesabia haki. Si nimekupa uzima wa milele? Niamini tu mwanangu. Hey! Bwana nisaidie kutokuamini kwangu na kusaidia. Haleluya. Natembea naye tena na haleluya. Sasa hanibadilishi ili niokolewe. Ameniokoa. Mimi ni wake. Ananiendesha wokovuni. Uniendesha wokovuni. Yaani ni mchakato wa kubadilishwa.
Amen.
Na utabadilishwa mpaka unakufa, haujamalizika. Kwa nini dhambi ilituharibu sana? Hakuna atakayemalizika ili awe sawa na sheria. Dhambi ilituvuruga sana. Yaani hata yule Lazaro aliyekufa, si mnamkumbuka? Ile siku tu anafufuka, mchakato kaendelea tena. Wanaonielewa nipungie mkono. Na hapa ndipo wengi wameshindwa kuielewa tabia ya Kristo. Yaani anasema nini kwani? Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani alikufa kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu. Lakini akafunga hiyo sehemu ya kwanza. Akaja sehemu ya pili, ili kwamba kila mtu amwaminie. Hiyo ya pili sasa sio ya wote, ni ya wanaomwamini. Haleluya.
Amen.
Ili kila mwaminie asipotee, bali cha kwanza apewe uzima. Akishapewa huo uzima, ana kazi ya kuunganishwa na Kristo maisha yake yote. Ndugu yangu, unganishwa na Kristo, utatenda mema. Na hayo mema yametajwa kwenye Wagalatia sura ya 5 anzia fungu la 20.
Wagalatia 5
Hivi 20 au 22?
22.
Tunda la Roho. Twende.
22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo.
Anasema Sasa sikiliza. Hivi amesema ni tunda la Roho au mbegu ya Roho? Tunda si ni matokeo? Mnanielewa? Kwa hiyo anasema hivi, ukishampokea Yesu unahesabiwa haki. Kwanza unaondolewa kwenye kuhofu moto wa milele. Ndio cha kwanza kinachoondolewa. Cha pili, ninaunganishwa naye ili tunda halo la Roho lianze kudhihirika.
Yes.
Upendo. Bwana asifiwe sana. Ukitembea naye zaidi, huyu Yesu ni mnyenyekevu, si mnamuona? Haleluya. Upendo, halafu tena Oh, furaha.
furaha.
Baadaye Yesu ananiambia una upendo ndio, ni mtu mwenye furaha, lakini mwanangu sioni kama una utu wema. Ya tatu inaitwaje?
Amani.
Utu wema kwani umetaja? Furaha, upendo,
amani, uvumilivu, utu wema.
Afa ananiambia mwanangu huna kauvumilivu. Ni mwalimu wa kwaya ila huna uvumilivu. Mwimbaji akikosea unamtukana, matusi. Mwanangu, jamani, haleluya. Ananibadilisha kabisa kila siku. Kazi yangu ni nini? Ni kumtolea Yesu moyo wangu ili afanye hiyo kazi. Na itafanyika. Ndio maana wale niliowauliza juzi wana miaka 50 kanisani, lakini hamna siku ambayo wameona wamemaliza kubadilishwa, na haitatokea. Sasa uzoefu wa kutembea na Yesu ni uzoefu wa kutii amri za Mungu. Ndio maana mtu asikwambie amri za Mungu zimeishia msalabani. Hapana. Kama ingekuwa hivyo, Yesu angekuja kufanya nini? Maana alikuja kwa sababu sheria ya baba yake imevunjwa. Maana vinginevyo angesema basi mmeivunje, tunaifuta, endeleeni na maisha. Ningekuwa na muda ningewaambia aina tatu za sheria. Zilikuwepo ceremonial laws, hizo ziliishia msalabani, maana zilikuwa zinamwakisi Yesu. Kuna civil laws zilikuwa za taifa la Waisraeli, maana walikuwa ni taifa, na sisi ni Watanzania, hayatuhusu. Halo? Na sheria ya tatu iliitwa moral law. Hiyo ni sheria ya maadili, ndio amri 10. Hiyo ni ya milele.
Amen.
Ndio maana uwezo ukasema sasa hivi usiue imeshafutwa, tunaruhusiwa kuua. Sasa hivi usizini imeshafutwa, tunaruhusiwa kuzini. Hiyo ni ya milele. Lakini kazi yake sio kutuokoa.
Kazi yake ni kuudhihirisha wokovu. Yaani aliyempokea Yesu akapewa wokovu, Yesu akakaa ndani ya moyo wake, anazitii sheria kwa furaha. Sio yeye bali Yesu aliye ndani yake.
Amen.
Sasa nauliza swali, sheria zipo hazipo? Mbili, neema inatufundisha nini kisha tuokoa?
Inasema nayo inatufundisha kukataa.
Sasa ubaya unaujuaje? Kwa kuiangalia sheria. Sheria inasema usiue, kumbe ubaya ni kuua. Kwa hiyo neema inatusaidia tuwe watii wa sheria takatifu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kudhani ya kwamba neema iliyofunuliwa inaifuta sheria ni kuushusha chini msalaba. Neema inainua sana sheria, na sisi tukiangalia sheria tunasema hey, hii sheria hii ambayo nikikasirika tu hata kama ni Jumanne nimevunja Sabato. Hii sheria hii ambayo nikimwangalia mwanamke kwa kumtamani nimezini. Hii sheria hii.